Tunaposema uzalendo, uzalendo maana yake ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake kwa misingi ya utamaduni, siasa na historia. Kwa hiyo tunaposema mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu ambaye anaipenda nchi yake, anaithamini nchi yake na anajitoa kwa ajili ya nchi yake kwa kufuata misingi ya utamaduni wa nchi yake, siasa za nchi yake na historia ya nchi yake. Huyo ndiyo mzalendo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu tuwe wazalendo, kwa sababu tukiwa wazalendo tutaipenda nchi yetu, tutaithamini, tutathamini vitu vyetu, mambo ya nchini kwetu, tutajitoa pia kwa ajili ya nchi yetu na tutafata ile misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu, ambayo ni misingi ya kiutamaduni, misingi ya kisiasa, nikimaanisha katiba ya nchi yetu, na pia misingi ya historia ya nchi yetu. Na kuna kauli muhimu sana ambayo aliwahi kuizungumzia mwanzilishi wa nchi yetu Tanzania, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema hakuna nchi yoyote duniani yenye mamlaka ya kufanya maamuzi kwa ajili ya nchi nyingine au kwa ajili ya niaba ya nchi nyingine. Kwa nini? Alitaka Watanzania tujitegemee, tujue amani ya nchi yetu iko ndani ya mikono yetu. Sisi Watanzania ndio tuna uwezo wa kuamua tuwe na amani au tusiwe na amani. Kwa msingi huo ndio maana nawaomba Watanzania wenzangu tuwe wazalendo. Tunaweza kushiriki vipi kuwa wazalendo? Kuna sisi kama raia wa Tanzania tuna namna nyingi ya kushiriki katika masuala ya kizalendo ya nchi yetu. Jambo la kwanza, kila mafanikio tunapoyapata kama nchi, lazima yale mafanikio tujivunie. Lazima yale mafanikio tuyaseme, tuyazungumze kwamba mwaka fulani hatukuwa na hichi, sasa hivi tuna hichi. Naweza nikatoa mfano wa moja kwa moja. Miaka iliyopita hatukuwa na mikopo ya diploma, sasa hivi tuna mikopo ya diploma. Miaka iliyopita tulikuwa hatuna barabara za juu na chini, sasa hivi tuna barabara za juu na chini. Tunaona serikali ya Dr. Mwinyi imejenga pale Unguja na Tanzania bara kule, tunaona Dar es Salaam na sehemu zingine tunaona barabara za juu na chini na barabara zingine zinajengwa. Kuna maendeleo mengi ambayo tunaweza tukajivunia. Kuna Samia Scholarship, na kwa sasa Samia Scholarship imeongezewa bajeti kutoka kuhudumia wanafunzi 650 mpaka kuhudumia wanafunzi 1051. Na hili ni jambo la kizalendo sana ambalo mzalendo wetu namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha uzalendo wake kwa kuongeza bajeti ya Samia Scholarship. Lakini pia bado bajeti ya mikopo ya diploma imeongezwa kutoka bajeti iliyopita mpaka sasa tunaposema mikopo ya diploma sasa hivi imetengewa bilioni 64 kwa ajili ya kwenda kusaidia wanafunzi 18,000 wa diploma. Haya ni mapinduzi makubwa kuwahi kutokea. Kumbuka kwamba nchi zinazotoa mikopo ya diploma kwa hapa Afrika ni chache sana, hata duniani kwa ujumla. Lakini Tanzania ni moja ya nchi zinazotoa mikopo ya elimu ngazi ya stashahada. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kizalendo, na sisi natakiwa kuonesha kwamba sisi ni wazalendo. Mafanikio kama haya lazima tuyazungumze waziwazi. Lakini pia ukija kuangalia, nitatoa mfano mwingine. Sasa hivi tuna treni ya mwendo kasi. Ukiangalia treni ya mwendo kasi inarahisisha sana kukua kwa biashara na kuinuka kwa uchumi wa nchi. Tulitegemea kwamba wafanyabiashara wangetumia muda mrefu kusafiri watu mbalimbali, lakini sasa wanatumia muda mfupi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na maeneo mengine. Lakini hizi zote ni juhudi za Mama Samia pamoja na Dr. Mwinyi kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele na inazidi kuendelea. Haya ndiyo mambo ambayo inatakiwa sisi kama Watanzania, bila kujali vyama vyetu, itikadi zetu, rangi zetu, tuyasapoti moja kwa moja kwa sababu ni mambo ya kizalendo.
Yako mambo mengi, ukarabati wa vyuo vikuu, utaona vyuo vikuu kama Mzumbe vimekarabatiwa, UDSM, lakini pia kuna mradi wa HITI ambao unalenga kujenga vyuo vikuu kila mkoa na unaendelea kufanyika. Na huu mradi hauangalii kwamba labda ni vyuo vya serikali peke yake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetenga fedha ambazo imeenda kusomesha wahadhiri wa vyuo vikuu, vyuo vya serikali na vyuo ambavyo sio vya serikali. Wahadhiri kutoka St. John, kutoka UDOM na vyuo vingine wamepelekwa kwenda kusoma. Miradi kama hii inakwenda kuliinua taifa letu. Tukiangazia kwa upande wa Zanzibar, shule za msingi na sekondari zimejengwa shule za kisasa na kubwa. Tunaona kwamba shule za maghorofa. Wakati nchi yetu inapata uhuru, ilikuwa mtu anayesoma shule ya msingi wanasoma, wengine wanasoma kwenye madarasa ambayo hayana miundombinu, hayana madirisha, hayana milango. Sehemu zingine hakuna kabisa darasa, wanaenda kwa shifti. Lakini sasa hivi tuna shule za magorofa Zanzibar. Shule ya msingi mtoto anakwenda anasoma darasa la pili, anasoma juu ya gorofa, anasoma kwa mazingira safi. Na haya ni mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ambayo sisi kama wazalendo lazima tuyaseme ili kila mtu aelewe kwamba nchi yetu ilitoka wapi na sasa hivi iko wapi. Lakini kuna hospitali za wilaya. Hospitali za wilaya kwa hapa Zanzibar zimejengwa zaidi ya hospitali 7 ambazo zimejengwa kwa majengo ya kisasa kabisa ambayo yanachangia huduma nzuri kwa za afya, na watu wanapopata huduma wanajisikia vizuri kutokana na mazingira mazuri. Bado kuna ukarabati wa hospitali hizi za rufaa. Tunaona hospitali ya Abdallah Mzee Hospital mashine ya MRI tayari iko imeshazinduliwa huduma za MRI. Utaona pale kuna CT scan, ECG na vipimo vingine. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tunatakiwa kujivunia na kuyasema. Tuna ujenzi wa masoko kila wilaya. Tunaona kwamba kuna viwanja vya mpira vimeboreshwa. Tunakumbuka kwamba tunapozungumzia michezo, michezo inaleta afya, michezo inaleta umoja, michezo ni ajira pia. Kwa hiyo lakini viongozi wetu wa taifa letu wametusaidia mpaka sasa kujenga viwanja vya kisasa. Tukizungumzia viwanja vikubwa Tanzania, Gombani Stadium capacity yake, uwezo wake, ina uwezo wa kubeba watu 30,000. Tunajua ni kiwanja cha tatu kwa ukubwa. Kiwanja cha kwanza ni cha Mkapa Stadium, Benjamin Mkapa Stadium kilichopo Dar es Salaam. Kiwanja cha kwanza kina watu 60,000. Lakini cha pili CCM Kirumba 35,000. Cha tatu kinapatikana Pemba, Zanzibar, ambapo kina capacity ya kubeba watu 30,000. Sasa ukija kuangalia, haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Dr. Mwinyi ameyafanya kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi kama wazalendo lazima tuangalie tulikuwa wapi na tuko wapi. Tunaona mashindano ya Mapinduzi yanafanyika ambayo yanahusisha mataifa mbalimbali, yanafanyika ndani ya Zanzibar. Na mpaka sasa hivi kuna mashindano ya Chani yanaendelea. Yote haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo lakini pia kiangalia serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeongeza posho kwa wazee. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mafanikio makubwa. Sisi kama Watanzania tunashirikije katika uzalendo, kulipenda taifa letu, kulithamini, lakini pia kujitoa kwa ajili ya taifa letu? Njia ya kwanza kabisa ni kujitolea sisi wenyewe kuisapoti serikali yetu. Tunapoona kwamba Rais Samia na pamoja na Dr. Mwinyi wamefanya mambo, wameleta mikopo ya diploma, lazima tuseme wameongea.